Hawezi kupaa. Na wanyingi mtakwisha mbinu zenu nyinyi kumhujumu, atabaki kule kule tu kwenye nyingi. Muibieni, mnyang'anyeni, mdhulumuni, lakini mtamkuta siku zote yuko juu, kwa sababu mtakuwa mnapambana na msiyemuweza. Allah kampa na huyu Allah kamnyima, huyu kampangia kingi, huyu kampangia kidogo. Wallahu yaqbidu wa yabsutu, Allah ndiye anayekadiria riziki za viumbe wake. Mwingine kampangia kidogo na mwingine kamkunjulia kampa kingi. Allahu yuqatiru ala man yashau, Allah humfanyia taktiri anayemtaka akampa gawio dogo, pato lake likawa dogo. Wa yuwassiu ala man yasha, na humkunjulia akampa kingi anayemtaka pia. Lakini wote wawili hawa, aliyenyimwa na aliyepewa, ibtilaan wa mtihanan. Huyu kapewa mtihani wa kukoseshwa, akawekwa mtihani wake awe hapo, anaweza akapasi, anaweza akafeli mtihani wake. Na aliyepewa pia akapewa kwa kutahiniwa, akawekwa hapo kwenye kupewa, anaweza akapasi mtihani wa kupewa na anaweza akafeli pia. Hapa kinachomata ni imani, imani na kufru, imani na kufru. Anaweza akawa mtu fakiri, lakini akawa fakiri jeuri, maskini jeuri, umaskini wake pia ukampeleka motoni. Hakuridhika na alipowekwa na Mola wake, akawa si mtu wa ibada. Na anaweza akawa tajiri, lakini akawa ni mtu mwema kabisa, utajiri wake ukampeleka peponi. Na kinyume chake pia inawezekana, fakiri akavumilia ufakiri wake, akadumu kwenye taa, akaenda peponi. Na tajiri utajiri wake ukamfanya achupe mipaka, akawa na batra, akaenda motoni. Kwa hiyo motoni na peponi wanakwenda watu wa sampuli zote. Pia kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, lamma qada Allahu alkhalqa, Mtume amesema Allah alipomaliza kuumba, kaumba mbingu na vilivyoko mbinguni, akaumba na ardhi na vilivyopo ardhini, na halafu akaweka vilivyopo baina ya mbingu na ardhi. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akasema Mtume kumsimulia Allah, kataba ala nafsihi fi kitabin wa huwa mawdu'un indahu, Allah amejiandikia mkataba yeye mwenyewe kwenye kitabu ambacho anacho mwenyewe. Kaweka mkataba wake, kajiwekea mwenyewe kwenye Lauhul Mahfudh, kajiandikia inna rahmati taghlibu ghadhabi. Pamoja na nguvu alizonazo Allah na kufanya chochote anachotaka na hakuna wa kumuuliza, lakini kajiwekea mkataba, asema inna rahmati taghlibu ghadhabi, hakika ya rehema zangu siku zote zitakuwa zinashinda ghadhabu zangu. Yanafanywa mambo anakasirika na yeye Allah anaghadhibika, lakini hapelekeshwi na ghadhabu zake. Rehema zake zimetangulia mbele zaidi kuliko ghadhabu zake. Na halafu pia akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ihtajjatil jannatu wan naru, moto na pepo baada ya kuumbwa viliongea, kila kimoja kikajenga hoja kwa mwenzake, kikatoa statement. Faqalat naru, moto ukasema kuiambia pepo, fiya aljabbaruna walmutakabbirun, mimi nimeshaambiwa naletewa wale majabari mamambwa wenye viburi, wale ndo naletewa mimi. Yani utajisikia kupata sampuli hiyo ya watu. Qalati naru, moto umesema, fiya aljabbaruna walmutakabbirun, mimi kwangu humu nitajaziwa majabari wenye kiburi waliovuma duniani, ndo naletewa mimi. Hapa watatulia. Sasa kauli hiyo ya moto ikasababisha pepo nayo iseme, waqalatil jannatu, pepo ikasema, Ikiwa wale maarufu maarufu, wakubwa wakubwa, waliovuma, majabari, mamwamba wote unachukua wewe, ina maana basi huku kwangu mimi watakuja wale mburumatari tu. Fiya dhuafau nasi wa masakinuhum, inamaanisha basi mimi nitaletewa watu madhaifu na maskini maskini ndo watakuja huku. Hayo wenye vipato wakubwa wakubwa, wenye nguvu, matajiri, wasomi, wote watakuja huko. Fia, pepo ikasema basi kwangu mimi dhuafau nasi, watakuja watu dhaifu dhaifu, wa masakinuhum, na masikini wao. Kimantiki iko hivyo, sio? Wale watu waliokuwa wanavuma duniani, mastaa, wote wanaenda motoni. Sasa watakaobakia wale wenzangu na mimi, si ndo watakuwa wa peponi tena? Kwa hiyo pepo ikasema basi mimi nitapata hao wanyonge na maskini. Faqadha Allahu bainahuma, Allah akahukumu, akatoa maamuzi baina ya viumbe vyake viwili hivyo. Qailan, akasema Allah, inna kinnaru adhabi, wewe moto ni adhabu yangu, nimekutayarisha hapa ni mahala pa adhabu. Uadhibu biki man ashau, ninamwadhibu kupitia wewe ninayetaka kumwadhibu. Maana hao viumbe wangu wako watastahiki hasa adhabu. Sasa hapa ndo nimepatayarisha kwako, ni mahala pa kuwaadhibu wanaostahiki kuadhibiwa. Wa innakil jannatu, na wewe janna, pepo, rahmati, wewe ni rehema yangu. Arhamu biki man ashau, ninamrehemu kupitia wewe ninayetaka kumrehemu. Wako katika waja wangu wanastahiki rehema zangu, wanastahiki kurehemewa. Mahala muwafaka pa kuwarehemu ni kwako. Sijasema kwamba wewe nitakujazia watu maarufu wakubwa wakubwa matajiri peke yao, aa. Wala sijasema kwamba wewe pepo ninakuletea dhaifu mafukara peke yao, hakuna. Source itakayosababisha watu waje motoni ni kwamba wanastahiki kuadhibiwa. Nimekutayarisha wewe uwe ni mahala pa kuadhibiwa, pa kutekeleza hilo. Na source itakayochangia watu waje peponi ni rehma zangu. Wako waja wangu wanastahiki kurehemewa, nimekuandaa wewe uwe ni mahala pa rehma. Allah akamalizia kusema walikilaikuma alayya miluha, na kila mmoja kati yenu nyinyi wa viumbe vyangu viwili ni jukumu langu kumjazia mpaka ataridhika. Maana ya hii maneno ya mwisho ni kwamba sio kwamba watu wakubwa wakubwa wenye kiburi wote ndo wanaenda motoni, na madhaifu tu na masikini ndo wote wataenda peponi. Hiyo sio good sorting. Ni kwamba kuna matajiri, kuna wafalme, kuna watu wasomi, kuna wenye kila hadhi za dunia, lakini wanaishi kwa kutafuta radhi na rehema za Allah, wanastahiki waende peponi. Wamo na masikini na mafukara pia wataenda peponi. Lakini hao hao wako wengine masikini, mafukara, wasomi, wakubwa, matajiri, watakuwa wanastahiki adhabu ya Allah, na mahala pazuri muwafaka pa kuadhibiwa ni motoni, wataenda motoni. Kwa hiyo watu wa vigezo vyote wataenda huku na huku. Hapo ni wanaostahiki kuadhibiwa ndo wanaenda motoni, na wanaostahiki kurehemewa wanaenda peponi. Suala la kutafuta ridhaa na rehema ya Allah ni la mtu mwenyewe aliye hai hapa duniani. Hizo njia ziko mbili. We ushawe kwa njia panda hapo, unaambiwa ukipita ya kulia utatokezea mahala kadhaa, ukipita hii ya kushoto utafika mahala kadhaa. We mwenyewe ndo unachagua wapi uende, uwe fakiri, uwe mjinga, uwe msomi, uwe tajiri, uwe mtawala, uwe nani. Qur'ani imetupigia kila aina ya mifano kama inavyosema. Kuna watu Allah akawakirimu akawapa vipaji vilivyorundikwa mahala pamoja, kama kina Daudi na mwanawe Suleiman. Ni watu ambao Allah kawasifia, kawapa elimu, wasomi, halafu kawapa utume, kawapa dhamana ya utume, halafu akawapa na ufalme. Walikuwa ni watawala kwa watu duniani.
Akawapa na mali, ni matajiri sana walikuwa. Ni jambo nadra mtu kukusanyiwa vipaji vyote hivyo kwa wakati mmoja, msomi, kiongozi, tajiri. Umefahamu? Hawa wetu wezi tu wanaiba, ndo hivyo hivyo. Lakini ukitizama asili yake, ukoo wake huku masikini, lakini akiikaa ile nafasi tatizo, anachukua vya kwake na visivyokuwa vyake, mradi awe tajiri tu. Mnanifahamu eh? Lakini wale Allah kawapa riziki za halali. Na hapa nimeshapiga kwenye darasa hii mfano wa Daudi alayhi salam. Alikuwa akajitengea mshahara, lakini alikuwa anatenda haki kwenye utawala wake, raia wake wakimpenda sana. Siku moja akapewa mtihani na Allah subhanahu wa ta'ala, akakutana na mtu huko nje ya nchi. Alikuwa ana tabia Daudi ya kwenda kujitathmini kwa watu. Anatoka na farasi, siku nyingine na punda, siku nyingine karibu huenda kwa mguu. Na siku hizo hakukuwa na TV wala gazeti, hao raia wake hawamjui. Kwa hiyo alikuwa mwenyewe anatanakar, anavaa nguo za kawaida, anaonekana ni mtu tu mwenyewe anatembea. Hao raia hawamjui, wanajua kiongozi wetu ni Daudi, lakini wakimuona ndo huyu hawamjui. Kwa hiyo Daudi alikuwa mwenyewe anajitathmini kwa watu, anafanya safari, anatembea mashariki, magharibi, kusini na kaskazi ya nchi yake, anauliza, jamani, mnaonaje ufalme wa Daudi? Maisha yenu huku yakoje? Mna shida gani? Basi anapata zile siri, watu wanafunguka, hawamjui. Lakini kila anapokwenda Daudi anasifiwa tu, mashallah, Daudi ni mtu mwema, mtu wa kheri, nchi ina baraka, maisha mazuri, hatuna tatizo lolote, Mungu amuweke. Basi akirudi pale kichwa chake kikubwa Daudi. Siku moja tu Allah akampa mtihani kwenye safari zake hizi, kenda huko mbali. Alipofika njiani akakuta mtu mmoja mkulima shambani kwake, jasho linamtoka. Daudi akashuka kwenye mnyama wake, akaenda kwa yule mtu akamsalimia, akachukua jembe akamsaidia kulima. Atatia story, vipi bwana, habari za huku? Ah, nzuri. Mambo yanaendaje? Shwari tu mwanangu. Unaonaje? Maana swala la msingi anajitathmini, lazima aulize, huku wenzetu mnauonaje utawala wa Daudi? Yule bwana akamsifia kwanza, alafu akamponda. Aliposifiwa akafurahi, alipopondwa akakasirika. Lakini hakuonyesha reaction yoyote kwamba kakasirika. Kakatisha ziara tu, akarudi kanuna nyumbani, karudi na majonzi. Kamuuliza, unaonaje au munaonaje watu wa huku utawala wa Daudi? Ule bwana mkulima yuko kijijini huko, mtu wa kawaida tu, akamwambia Daudi ni mtu mwema sana, Daudi ni mtu wa ibada, Daudi ni mtu mcha Mungu, Daudi muadilifu kwenye hukumu zake, lakini Daudi ana tatizo moja tu. Ile alivyoambiwa ana tatizo moja tu, roho ikapiga paa, hajapata hapo kuambiwa hata siku moja kitu kama hichi. Akauliza, Daudi ana tatizo gani? Akasema Daudi amejitengea mshahara kwenye jasho la watu, yani anachukua pesa za umma, yeye ndo anatumia na familia yake. Kama ingelikuwa Daudi anakula riski inayotokana na jasho lake mwenyewe, anafanya kazi kwa mkono wake, angekuwa mashallah hana tatizo lolote. Lakini ile kwamba watu huko wafanye kazi alafu yeye anachukua hii kidogo kwake mushkil. Hasa huyu mtu wa kijijini kajuaje habari hizi? Kaondoka pale Daudi mnyonge, akarudi nyumbani kwake, hakuendeleza tena ziara kwa siku ile. Karudi nyumbani kwake, kapiga kakoga, kala, kuanzia kumaliza magharibi kajifungia kwenye mihrabu, anasali, anaomba kazi kwa Allah, apate kazi ya halali, ale riziki inayotokana na jasho lake mwenyewe. Daudi alayhi salam. Allah anatusimulia, wa alanna lahu alhadid, tukamlainishia chuma, tukaambia utakuwa muhunzi, tengeneza bidhaa za chuma za shaba na nini, ufanye biashara. Kwa hiyo Daudi akafanya kazi, ni mfalme anaongoza nchi.
Mtume wa Mungu anapiga dawa kama kawaida, anaongoza ibada, yeye ndo kadhi, mambo ya hukumu, yeye ndo muamuzi wa mwisho, jaji, unafahamiana. Halafu ni msomi mashallah, lakini pia akaambiwa afanye kazi, ale riziki inayotokana na jasho lake mwenyewe, Daudi alaihi salam. Kwa hiyo Allah akamlainishia chuma, ndo hizo aya mnazozikuta. Anatengeneza nguo za kivita, silaha na vitu vingine mbalimbali vya chuma. Akatajirika mpaka akarithisha mwanawe ufalme na utajiri pia, Suleiman alaihi salam. Suleiman ndo kaweka mjengo mpaka yule mama anataka kuvua nguo, kaona anaingia kwenye maji, kumbe tiles tu. Anaambiwa acha ushamba huo, pita hivi usikunje nguo, mtoto wa kike. Lakini hawakufanya kiburi kwa sababu ya ufalme, wala hawakufanya kiburi kwa sababu ya mali, wala hawakufanya kiburi kwa sababu ya elimu. Ni watu wema, wanasifiwa. Mnanifahamu vizuri. Lakini kwa hiyo peponi anakwenda mtu kwa sababu anastahiki rehema ya Allah, kaishi vizuri, vyovyote atakavyokuwa, awe tajiri awe fakiri, kaishi kwa kufata utaratibu, Allah kamuia radhi, kamrehemu, anampeleka huko. Na vyovyote atakavyokuwa, kama ana kiburi, kaenda kinyume na maagizo ya Allah, awe fakiri awe tajiri awe msomi awe mjinga, ataenda motoni kwa sababu anastahiki adhabu ya Allah. Nafikiri mmenifahamu vizuri. Namalizia hii aya yangu moja kwa leo, itakuwa darsa inatosha. Wallahu yaqbidu wa yabsutu, Allah ndiye anayewafinyia riziki wengine na akawakunjulia wakapata nyingi wengine. Wa ilaihi turjauna, na nyote mpo hapa kwa muda, mkiondoka hapa kwake ndio marejeo yenu, mnarejeshwa kwake. Leo mko hapa vyovyote mlivyo, lakini kwake siku moja mnarudi. Unarudi vipi? Utajitayarisha mwenyewe namna ya kurudi. Utapita njia ya kulia au ya kushoto, haya ni maamuzi yako mwenyewe. Wa ilaihi turjaun, yani yaumal qiyamati, siku ya kiyama, turjauna ilaihi, nyote mnarejeshwa kwake, mtakutana naye. Fayujazikum ala a'malikum, mkirudi kwake maana yake anaenda kukulipeni kwa mujibu wa mlichotenda hapa hapa. Anakwenda kukulipeni kwa mujibu wa amali zenu. Narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Waqatilu fi sabilillahi, napiganeni kwa ajili ya kuitunza na kuiendeleza dini ya Allah. Lengo la kufaradhishwa vita ni kuipigania kalimatullahi hiya al-ulya wa kalimatu alladhina kafaru sufla. Tamko la Allah ndo liwe juu, tamko la watu wengine wanaompinga Allah liwe chini, wao wasimkalie Allah juu. Ndo hikma ya kuambiwa mpigane, mulinde hadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waalamu, na mjue, anna Allaha samiun alim, hakika Allah anasikia mnayoyasema na anajua dhamiri zenu pia. Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani basi kati yenu yuko tayari kumkopesha Allah mkopesho mzuri. Fayudhaifahu lahu adhafan kathira, siku ya kulipwa Allah aje amlipe na nyongeza nyingi. Wallahu yaqbidu wa yabsutu, Allah ndiye anayewapangia wengine kidogo, wengine akawakunjulia akawapa kingi. Wa ilaihi turjaun, na nyote hapa mpo kwa muda, kwake ndiyo marejeo yenu, kwa Allah mtarudi kwa ajili ya malipo. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alaina wa ala walidina Wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.